Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamdan lilladhi qahara al-ibada bil maut wa ja'ala lahum ajalan la rayba fihi. Thumma salatu ba'du wa salam ala sayyidina Muhammadin al-qa'il al-maut tuhfatul mu'min wa ba'd. Mheshimiwa kaka yetu Sheikh Ali Khamis Ngeruko, naibu kadhi wa Tanzania, my brother Walid Ilhaj, Sheikh wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa wote mliopo katika msiba huu wa binti yetu, dada yetu, mama yetu Hawa wa Carina almaarufa. Kwa hakika ni msiba mkubwa ambao tulionao, si familia tu, lakini jamii yote ya Watanzania kwa kufiliwa na binti huyu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala alimjaribu akampa mitihani ya maradhi kwa muda mrefu, na hata Allah Subhanahu wa Ta'ala akamkhtari akamchukua, na hivi sasa yuko katika dhima yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala amsamehe. Kama alikuwa na mengi ayazidishe, na mapungufu kila mwanadamu anayo, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala amsamehe. Kwa hakika uwepo wetu unathibitisha kwamba alikuwa ni binti ambaye ana mahusiano na watu, ana maingiliano na watu, ana na watu, na hii ndiyo dini. Adinu khuluqun, dini ni tabia njema, huwa na maingiliano na watu wote, huwa na suhba na kila mtu katika maisha ya dunia. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala sote tunafahamu namna alivyomchukua. Alimpa maradhi ambayo yamepelekea kifo chake. Wal maradhu yaghfiru dhunub wa yutahhiru al-marid, na maradhi huwa yanafuta dhambi, lakini pia yanamtaharisha mgonjwa. Na hakuna kifo kizuri kama kifo kinachoambatana na maradhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupenda basi anakusalitishia maradhi ili akutaharishe, akusafishe, akusamehe dhambi zako mbalimbali, kisha anakuchukua. Ole wako na Mwenyezi Mungu atukinge na vifo vya ghafla. Vifo vya ghafla si vifo vizuri sana, kwa sababu mwanadamu unakosa kumkumbuka Mola wako, unakosa istighfar, unakosa kumlilia Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Lakini muda wa kuwa unalia, unaguna kwa maumivu ya hapa na pale, hizo ni dhikri, ni namna ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umtaharisha mgonjwa. Lakini ukiondoka ghafla, unaondoka na mizigo yako freshi kama ilivyo, kama vile ulivyokuwa. Lakini ukitanguliwa na maradhi, Mwenyezi Mungu amekupenda, kwa sababu katika maradhi kuna kulalama, katika maradhi kuna kulia, kuna kuguna na kuumia. Na kadri unavyomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna ya kuguna, namna ya kuumia, hilo jambo linamzidishia mgonjwa utakatifu wake. Nakumbuka hata siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia kwa mgonjwa, wa huwa yainu, yule mgonjwa anaguna kwa maumivu, anaguna kwa maumivu. Walipoingia masahaba wakamkataza kule kuguna, yani kule kuumia kwa maumivu. Alikuwa anaumia maumivu makali.
Masahaba wakamwambia la, la, usifanye hivyo, usifanye hivyo, usigune hivyo. Mtume akamwambia la, dahu ya innu fa innal anina ismu min asma'illah, muache agune huyo. Kuguna ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani mtu anavyoumia kwa maradhi anamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa namna ambayo wewe huijui. Kwa hiyo mtu anapopata fursa ya kulalama kwa Mola wake katika sura ya namna hiyo kwa muda mrefu, hiyo ni kheri kwake. Japokuwa sisi katika mtazamo wa kibinadamu tunasema kateseka sana, kaumwa sana, kate wa kate wa kate, lakini kwa Mola wake hiyo ni bora na hiyo ni kheri, na anachukuliwa na Mola wake hali ya kuwa ni msafi kabisa. Na huyu binti Allah Subhanahu wa Ta'ala amemchukua katika sura hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtaharisha kwa maradhi yake, na sisi tunaendelea kumwombea Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala amrahamu. Na kama nilivyosema, uwepo wetu hapa unathibitisha wema wake na mafungamano yake na watu. Lakini kubwa, ikhwani al-ajilla, kubwa ni kujiandaa na umauti, kwamba sote siku zote tunazika, tunawazika rafiki zetu, wapenzi wetu. Alislamu dinu ibar wa tafkir, Uislamu ni dini ya mazingatio na ni dini ya fikra. Je, tunatafakari juu ya umauti huu? Tunaonyeka juu ya kifo hiki? Kafa bil mauti wa'idhan, inatosha kwa kifo kuwa ni mauidha, maonyo. Yani tuonyeke kwamba tukitoka hapa tukirudi tukumbuke kwamba pengine mimi ndiye nitakayefuata. Usimtangulize mwenzio, jitangulize wewe, na mwenye akili ndiye anayefanya hivyo. Tumewazika wengi marafiki zetu, na umauti hauangalii. Wameondoka watu wenye fedha kuliko wewe, watu mahensam kuliko wewe, watu vishuna warembo kuliko wewe, watu maarufu kuliko wewe, watu wametangulia mashuhuri kuliko wewe. Kwa nini wewe hukubali kubadilika? Kwa nini huonyeki kutokana na hao ambao waliotangulia? Tafakari na zingatia. Haitoshi tunakuja hapa tunalia sana, tunasikitika sana, lakini hatubadiliki. Ukirudi zina yako hiachi, ulevi wako huachi, anasa zako huachi, matendo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu huachi. Sasa kuna faida gani ya kutobadilika mwanadamu wewe? Yaani kifo hakikubadilishi. Unazika wenzako kila siku, lakini hukumbuki kwamba iko siku na wewe utakuwa kama huyo. Umejiandaa kwa lipi? Huna ibada, huna ibada mbele ya Mola wako. Kitachokusaidia kaburini ni kitu gani? Ndio mambo ya kujiuliza hayo. Na hakuna kitu kikubwa kama husnul khuluq, tabia, maadili. Maadili ndiyo kitu kikubwa sana, kwa sababu ad-dinu khuluqun, kama anavyosema Ibn al-Qayyim, dini ni maadili, tabia njema, kuishi na watu vizuri. Maana yake nini? Dini si kuswali tu, si kufunga, si kutoa zaka, si kwenda haji, lakini dini ni tabia njema. Kwa sababu mwingine anaweza kuwa anasali, anafunga, anakwenda hija, anatoa zaka, lakini hana tabia njema. Huyu siku ya Kiyama atakuwa ni muflisi, atafilisika. Atafilisika siku ya Kiyama. Kama ilivyokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwauliza masahaba zake, atadiruna manil muflis, mnamjua ni nani aliyefilisika? Wakasema, innal muflisa fina man la dirhama lahu wala mataa, aliyefilisika kwetu ni yule ambaye hana furniture, yani hana samani za ndani wala hana fedha, huyu ndiye aliyefilisika. Mtume akawatoa katika mtazamo huo, akawaambia, innal muflisa min ummati man yati yawma alqiyamati bi salatin wa zakatin wa siyamin wa hajjin, aliyefilisika ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama hali ya kuwa amesali, amefunga, ametoa zaka, amekwenda hija. Lakini atakujaje? Wayati waqad shatama hadha wa qadhafa hadha, akamsingizia machafu ya zina huyu, wa daraba hadha, akampiga huyu, wa safaka dama hadha, akamwaga damu ya yule, akavunja heshima ya yule. Siku ya Kiyama wataletwa wale wote ambao aliyowakosea. Fayuta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, kila mmoja atalipwa mema yake.
Yani atachukuliwa mema ya yule ambaye aliyekosa, watalipwa wale ambao aliyewatendea mabaya, watalipwa kutokana na mema yake. Fa in faniyat hasanatu, ikiwa mema yake sasa yameisha, maana aliyewakosea ni wengi, aliyewatukana, aliyewasingizia machafu,
Mtazamaji wa Global TV, tayari Bugatti ameshafika msibani kwa tayari.
kisha atatupwa motoni, waliyadhu billah. Sasa huyu mtu ni filisika, tazama, lakini alisali, alitoa zaka, alikwenda hija, lakini kwa sababu alikuwa na makosa ya kimaadili. Haya yote tuliyosema hapa ni makosa ya kimaadili. Alikosa tabia, akhlaq, tabia nzuri, hakuwa na tabia nzuri. Sasa kukosa tabia nzuri, kukosa maadili, umekosa dini. Na wako watu wanasali, wanafunga, wanatoa zaka, wanakwenda hija, lakini hawana akhlaq, hawana tabia. Hawa siku ya kiyama watafilisika, kwa sababu ad-dinu khuluqun, dini ni tabia nzuri. Tujipambe kwa tabia nzuri, tujipambe kwa maadili. Na swala la maadili liko wazi sana. Kwa hiyo mtu asisali tu, kufunga tu, kutoa zaka tu, kwenda haji, lakini kama hapambiki na tabia nzuri. Na jamii siku zote inahitaji tabia nzuri. Jaribu kuishi na watu vizuri, jaribu kuishi na watu kwa tabia ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazipenda na kuziridhia. Lakini kubwa, kifo kitubadilishe maisha yetu. Kama tulikuwa tunapenda kufanya yasiyompendeza Mwenyezi Mungu, basi vifo tuonyeke kutokana na umauti wa wapenzi wetu mbalimbali. Idhan tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala amsame Hawa na ajalie kabri lake kuwa ni kiwanja miongoni mwa viwanja vya peponi, na kamwe lisiwe shimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Allahumma rabbana ighfir laha warhamha waskinha fil janna. Allahumma rabbana ighfir laha warhamha waskinha fil janna. Allahumma rabbana ighfir laha warhamha waskinha fil janna. Fa in kanat muhsinatan fazil fi hasanatiha, wa in kanat musi'atan fatajawaz an sayi'atiha birahmatika ya rahimar ruhama wa ya arhamar rahimin. Allahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran. Jazakallahu khair.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.